Mkuu wa wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, Julius Chalya, amekabidhi zaidi ya shilingi milioni 80 kwa vyama vya akiba na mikopo SACCOS na chama cha msingi AMCOS zilizookolewa na TAKUKURU kutoka kwa wadaiwa sugu. Akitoa taarifa kwa mkuu wa wilaya, kamanda TAKUKURU wilaya ya Rungwe Mohamed Sharif amesema fedha hizo zimeokolewa kutoka vyama vitano vya ushirika vya akiba na mikopo na chama cha msingi. Aidha, ametoa wito kwa vyama hivyo kuzitumia fedha hizo kama zilivyokusudiwa.
Jumla ya fedha tulizookoa ni milioni 86,159,750. Kati ya hizo SACCOS ya Kimo tumeokoa milioni 23,280,650. SACCOS ya Kiwira tumeokoa milioni 51,772,900. SACCOS ya Ikuti tumeokoa milioni 7,025,700. Milioni 7,025,700. Na SACCOS ya Amani Malangali tumeokoa milioni 1,112,500. Na SACCOS ya na AMCOS ya Isempu, hii ni AMCOS, tumeokoa milioni 2,964,000 tu. Hiyo ndio jumla inayofanya fedha zetu tulizokoa ambazo tumezikabidhi leo rasmi kuwa ni shilingi milioni 86,000, milioni 86,159,750.
Omari Mungi ni kaimu mkurugenzi wa halmashauri wilaya ya Rungwe. Mbali ya kuipongeza TAKUKURU, ameahidi kutoa ushirikiano ili kukusanya pesa zilizosalia.
Kwa hiyo tunakushukuru kwa wilaya kwa namna ambavyo kwa muda wote umelisimamia hili jambo. Pengine wakati tunasimamia ilikuwa inaonekana jambo ambalo haliwezi kufika. Kwa maelezo unayosikia ilikuwa inaonekana jambo kama gumu sana na haliwezi kufika. Lakini there it is, limefika. Limefika na dalili nzuri, tunaweza tuka retrieve tukapata pesa zote ambazo zilipotea kwa namna moja. Na ni typical ubadhirifu huu. Pale ambapo kitu kimekiukwa ni ubadhirifu. Mwisho, mkuu wa wilaya, pametajwa hapa kuna pengine kuna namna sisi kama watumishi kupitia halmashauri tumehusika hasa kwenye kukopa. Mheshimiwa mkuu, unafahamu afisa tawala, angekuwepo katibu tawala anajua vizuri, msimamizi wa utumishi wa umma katika wilaya hii anajua sisi kama watumishi tuna taratibu zetu zinazotuelekeza namna ya kukopa ili kulinda heshima ya utumishi wa umma. Tuna mpaka katika masuala ya kukopa. Pale ambapo mtumishi wa umma anakwenda kwenye chama cha akiba na mikopo kwenda kukopa, alafu anashindwa kulipa, ni tafsiri kwamba amekopa kuliko uwezo wake wa kulipa, au anakopa kwa jeuri tu kwamba ni mtumishi wa umma, anatumia heshima ya utumishi wa umma kujiwekea kinga ya kutolipa lile deni katika SACCOS. Kwa hiyo nafikiri haya mambo tutapata taarifa hizo kutoka TAKUKURU. Zaidi ya hatua za kisheria, sisi tuna taratibu za hatua za kinidhamu kwa masuala kama haya. Kwa hiyo haya mambo tutayachukua, tuangalie namna inaweza comply, ili kama kuna hatua za kinidhamu tutachukua. Kwa sababu kuna mambo mengi yanaingiliana hapa. Kuna swala la kukwamisha chama cha ushirika kwenye hali kama hii inafanana na kuhujumu. Ni kuhujumu.
Of course ni kwa ujumla.
Hii ni kama vile ni kuhujumu. Lakini pia na kuondoa sifa ya utumishi wa umma. Unakuwa mtumishi wa umma ambapo umechangia katika kukwamisha ushirika usiendelee, ambapo ni jambo ambalo serikali inasimamia. Basi mambo hayo sisi tutaimarisha usimamizi, ufuatiliaji na tutachukua hatua kwa ambayo yametokea, ili mambo kama hayo pengine yawe ni fundisho kwa sisi watumishi wa umma wengine, tusije tukawa tunaingia tena kwenye matatizo na kusababisha matatizo kama haya. Kwa hiyo mkuu, mimi nakushukuru. Nakushukuru sana bwana kamanda wa PCCB.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Julius Chalya ameipongeza TAKUKURU na kwamba waendelee kuchukua hatua ili wananchi wawe na imani na serikali yao.
Katika kuhudumia wanyonge, tunashughulika sana na malalamiko kila Alhamisi. Moja ya kero tunayoipata ni watu kuweka amana kwenye vyama hivi, halafu wanapokuwa wanahitaji fedha hawazikuti. Na moja ya kosa kubwa linalofanyika kwenye vyama vyetu hivi ni kwamba watu wanakopesha pesa ya amana, jambo ambalo sio sahihi kulingana na taratibu za fedha. Kwa hiyo fedha hizi zote ambazo mmezichukua hapa leo, kama alivyokuwa anazungumza kamanda wa TAKUKURU, si za kwenda kufanyia posho kwenye mikutano yenu, zikaingia kwenye akaunti. Wale wote wanaotudai tuwalipe mpaka zitakapoishia. Na hili litarejesha imani kwenu, kwa sababu najua SACCOS hizi ni biashara. Kwa Kwamba unachukua pesa za watu, unaziweka, unapata zalisha riba, unapata hela ya ziada ya kutumia, lakini amana ya mtu akihitaji unamrudishia na kadhalika na kadhalika. Ni biashara. Kwa hiyo namna ya kuwavutia watu waendelee kuja kuweka fedha kwenye vyama vyenu hivi ni kuhakikisha kwamba zile kero za watu walioweka amana kwenu mnawapa pesa zao na mambo yanasogea. Itawaletea heshima na watu wataleta pesa tena zaidi.
Nao baadhi ya viongozi waliokabidhiwa fedha zilizookolewa wametoa neno la shukrani.
Nianze kutoa shukrani kwa rais wetu mpendwa Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli kwa maamuzi aliyoyatoa kutumia vyombo vyake hivi kuweza kutusaidia sisi wananchi. Kimsingi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, madeni haya ambayo hizi fedha tumezipokea leo, tulifika mahali ambapo sasa tulikata tamaa. Hatukuwa na matumaini ya namna gani tunaweza kuzirudisha hizi fedha. Watu wamekopa, wameweka zamana, lakini namna ya kuzirejesha hizi fedha ilikuwa kazi kweli kweli. Tumetumia madalali. Ukiweka madalali wanakupeleka mahakamani. Mkienda mahakamani, imetolewa amri mkauze ile mali, wanaweka, yani sheria zimetumika kweli kweli, mara court objection, mara hiki. Lakini kwa hiyo hatukuwa na matumaini kabisa kwamba tungepataje hizi fedha. Lakini tuliposikia sasa TAKUKURU wameingia, tulipata faraja kubwa sana. Binafsi tukushukuru we mwenyewe kwa kazi kubwa. Mara zote ulikuwa ukitembelea ile benki ukitaka kujua maendeleo ya kila siku. Umetusaidia sana.
Mmoja wa wadaiwa sugu wa chama cha akiba na mikopo cha Kiwira amesema amerejesha TAKUKURU shilingi milioni 30.
Pakawa na ujanja fulani fulani ambao ulinifanya kwamba nikwame kutozilipa hizo hela.
Na ni kipi ambacho kilikufanya wewe ukapata motisha ya kuweza kulipa bila kusumbua?
Baada ya kueleza, kamanda huyo alinieleza ukweli kwamba sasa, manake hawa walikuwa wamepanga bei nani nafasi kubwa sana ya kulipa, lakini kulita nani kuja huku waka balance, nikajisikia amani.
Ulichukua mkopo lini?
Mkopo nilichukua mwaka 2008. Tumehangaishana mpaka mahakamani, si mahakama gani nyingi tu tumefanya. Kuja TAKUKURU wakapunguza mkopo wote, nilikuwa nadaiwa shilingi 60, sasa wakarejesha mpaka nidaiwa shilingi 30, milioni 30
60 ilikuwa ni mkopo uliochukua ama ni pamoja na riba?
pamoja na riba ikafikia milioni 64.